Nahamia kwa mzee Juma Mtoro, mzee wa TRC. Hali yako iko vipi mzee wangu?
Bwana, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, Jumanne ya leo imekucha salama, tukiwa wazima wa afya tele. Tumekutana hapa gerezani kama klabu kama ilivyokuwa jadi na desturi zetu, tunaongelea mpira. Tukishatoka hapo tunaenda kwenye sehemu zetu za kutafuta riziki.
Treni yako huwa inakatiza Tabora, ulikuwepo kwenye mchezo?
Hapana, wiki hii mimi sikusafiri, sikutoka kwenda Tabora.
Hujatoka kabisa.
Naam, naam.
Niambie ambavyo unaitazama Simba hivi sasa. Kauli zenu zimekuwa nyingi sana kwenye swala la ujenzi wa timu kwa hivi sasa, ushindani wake unavyotazama kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mmeshajipata na tunarudi kwenye ushindani na kutoka kwenye kauli ya kujenga timu.
Sisi kwa mujibu wa mwalimu wetu, kwa mujibu wa msemaji wetu, sisi bado tuko katika kutengeneza timu. Sisi hatujapata bado ile kusema kwamba tunasimama kwenye vipaza kwamba timu yetu sasa iko tayari, tunaingia kwenye mapambano. Hapana, kwa sababu tulitoa wachezaji wengi kwa mara moja na tukaingiza wachezaji wengi kwa mara moja, kwa maana kwamba bado tuko katika njia ile ile ya kutafuta umoja wa klabu kwa wachezaji ili wakae vizuri. Nadhani ushindani kamili Mwenyezi Mungu akijali, nadhani itakuwa mwakani, kwa sababu hata ukimnukuu Mwalimu Fadlu mwenyewe anakwambia sasa hivi ndo kwanza yuko kwenye asilimia 75 ya kuiandaa ya kikosi chake ambacho anachokitaka. Sasa ile pale ndo 75, sasa akifika huko kwenye 90 na 100 sijui itakuwaje. Umeona? Kwa ni hivyo, bado sisi tuko katika mpango kazi wa kuijenga timu, bado hatujafika ile krimu ambayo tulikuwa tunaitaka ya Simba biliani. Au vipi? Piga huku nenda huku, sogea pale, mwenzio anaitaka mwachie, twende pale. Bado hatujafika hapo.
Ilimbidi Christina, msemaji wa Tabora United kusafiri kutoka Tabora kuja Dar es Salaam hapa kuzungumza na vyombo vya habari kwa namna ambavyo alikuwa anatazama mchezo wa kwao wakiwa nyumbani pamoja na Simba Sports. Katika kile alichokuwa anakizungumza, unadhani tu ni katika kuipamba Tabora Football Club au ilikuwa ni sehemu ya yeye kuona kwamba wana uwezo wa kuifunga Simba Sports kwa sababu wamewafunga Azam pamoja na Young Africans?
Christina Mwagala mimi naweza nikamfananisha na ule msemaji wa serikali ya Iraq wakati ule alikuwa anaitwa Elshanani ule, au vipi? Nani Marekani wameshaingia. Nani alikuwa anaitwa yule? Tariq Aziz, msemaji wa serikali ya Iraq. Marekani wameshashambulia asilimia kubwa ya Iraki, washachukua airport, washachukua nini kila kitu, lakini yeye akisimama kwenye vyombo vya habari anakuambiaje? Jeshi la Marekani limeingia, wameshambuliwa sana na Iraki na wamepoteza sehemu kubwa, madege yameangushwa na hivyo, na muda wowote sasa hivi tunawakimbiza kutoka nje ya mipaka hivyo, kwa sababu alikuwa anajua kinachoendelea. Umeona? Kwa sababu alafu kingine Christina alikuwa anatafuta kiki, kwa sababu huwezi ukapata kiki katika mpira wa nchi hii kama hujaisema vibaya Yanga, hujaisema vibaya Simba. Ili aonekane kwamba na yeye ni msemaji, lazima alikuwa azungumze maneno kama haya, lakini alikuwa anajua kinachoendelea. Nadhani hata jana kama wasikilizaji wa michezo jana walimsikia Christina Mwagala alichokuwa anakizungumza, kwamba anakiri kwamba sisi Simba ni timu kubwa, lakini unapokwenda kupambana na mkubwa ni lazima uzungumze kwamba na wewe uko tayari maneno ya kumtoa mchezoni.
Maneno ya kumtoa mchezoni.
Sasa timu kubwa kama ile huwezi ukaitoa mchezoni kwa maneno. Tayari wale jamaa wameshakumbana na vitu vingi vingi vya ndani ya nje ya nchi na nje ya nchi. Umeona? Sasa vitu vivyo vya kusema kwenye media huwezi ukawatoa mchezoni wale. Umeona? Yule mwanamama mimi nilikuwa nasema alikuwa anataka tu kujipambanua aonekane kwenye media kwamba Tabora kuna msemaji anaitwa Christina Mwagala. Ni hivyo, lakini alikuwa anajua uhalisia wa kitu gani kitakachokuwa kinakwenda kutokea. Umeona?
Mzee Joji, mimi katika mazungumzo yangu mimi na yeye nimesikia akilitaja jina la Elie Mpanzu, akiwataja akina Che Malone Fondoh na wengineo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Elie Mpanzu ni moja ya mchezaji ambaye ulimzungumza kabla ya hili duru la pili kuanza na ukawa unatamani sana kuona uwepo wake uwanjani. Niambie namna ambavyo umemtazama sasa kwa mechi kadhaa ambazo amecheza na muendelezo wake katika kile anachokifanya uwanjani. Kimeongeza ukatili katika eneo ambalo wewe ulikuwa unazungumza, uliwahi kuzungumza hapa kwamba Simba inakosa ukatili katika eneo la safu ya mwisho ya ushambuliaji.
Ni kweli kabisa. Ukatili sasa hivi unaanza kuingia kwa asilimia fulani kwenye forward ya Simba, kwa sababu utakumbuka hapo nyuma kwamba tulikuwa tunapata goli moja moja, goli moja moja. Nadhani juzi ile tumepiga mtu goli 3 na mechi ilikuwa kidogo ina ushindani. Alafu ukitazama kwamba maneno na matarajio ya watu wengi wasio Iangalia Simba vizuri, walikuwa wanatarajia kwamba tunaweza tukadraw au tukatoa point, lakini sivyo hivyo. Simba sasa hivi iko ya kishindani, inacheza mpira unaoeleweka. Nadhani hata wewe mwenyewe juzi ulikuwa shuhuda kitu alichokuwa akifanya Elie Mpanzu. Umeona, ni vitu ambavyo tulivyokuwa tunavitaka wana Simba viwe katika hali kama ile. Ni forward ambayo yani imetengeneza magoli mengi, lakini tumefanikiwa kupata goli tatu, moja likiwa lile la penalty la Ateba akatengeneza nadhani goli tatu kahusika. Magoli matatu yote alihusika, mawili akiwa amefunga mwenyewe na la tatu ile Shomari Kapombe amemfanyia assist. Kwa hiyo nasema kwamba forward inazidi kuimarika, inazidi kuimarika kwa sababu kutoka kwenye goli moja moja mpaka sasa hivi tunafikia kupiga goli tatu tena away. Niseme kwamba forward inakwenda vile tulivyokuwa tukitaka sisi, kwamba mtu akipotea step mbele anapigwa tatu, anapigwa nne, alafu maneno anakuwa hakuna kama, kwa sababu mpaka jana yule mama mwenyewe alikuwa anakiri kwamba uzito wa Simba sio uzito ambao ulikuwa nikiuzania. Kumbe alikuwa anafanya mizania, alikuwa hakutoka kwenye uhalisia wa mpira.
Kilomita kadhaa kutoka Tabora sasa kwenda Manyara. Mnawafuata Fountain Gate. Niambie namna ambavyo unatazama ushindani wa Fountain ambao umeonyesha ligi kuu soka Tanzania bara na namna ambavyo Simba wanatakiwa kujiandaa kwenda kukabiliana na Fountain Gate.
Yaani sisi kauli mbiu yetu ya Simba Sports Club kwamba kila mechi inayotokea mbele yetu tunahitaji alama tatu. Alama tatu hizo tunazipataje? Iwe kwa goli moja, iwe kwa goli mbili, iwe kwa goli tano, lakini kauli mbiu yetu ni lazima tupate pointi tatu. Umeona? Kwa maana hiyo kwamba Fountain Gate wajiandae tu. Iwe mvua iwe masika, lazima wadondoshe alama tatu. Hakuna cha mjadala tena, kwa sababu sisi tuna utamaduni kwamba tunaanzia pale tulipoishia. Kwa hiyo tumeishia kwa Kagera, kwa Tabora kuchukua goli tatu, basi Fountain Gate naye ajiandae kuchukua zaidi ya goli tatu. Kwa hiyo tuna utamaduni huo, na hiyo ndio kauli mbiu yetu tunayokwenda nayo, kama anavyomnukuu mzee George alivyozungumza mwanzo hapa kwamba sisi tunawatangulia watani wetu kwa pointi moja. Kwa hiyo kwamba itapendeza zaidi kwamba maamuzi ya mwisho kwenye ligi yanapatikana baina ya sisi na watani, itakuwa imependeza zaidi. Kwa maana gani? Kwamba nikisema kwamba Yanga ashinde zake zote na Simba tushinde zetu zote, ndio maana nikasema namnukuu mzee George alivyozungumza. Tukishafanya hivyo sasa Yanga kashamaliza zake na sisi tushamaliza zetu, afu ndo tunakutana pale. Tukikutana sasa pale mtu ndo anachukua ubingwa wa kweli kweli. Amekufa Yanga, sisi tutafurahi. Ametufunga basi sisi tutanungunika, tutaangalia pale tumeanza vipi ili tuangalie ya mwakani.
Kwenye kujenga timu.
Hapana. Wakati huo nadhani
Sasa si akiwafunga bado mnajenga timu.
hapana, sisi hatutembelei nyota ya kusema kwamba tunajenga timu, kusema kwamba labda tukifungwa na Yanga na nani. Hata akitufunga kesho kutwa Fountain Gate, kwa sababu mpira una matokeo matatu. Nisiweke asilimia ya matokeo mamoja kama nilivyotangulia kusema. Mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo katika matokeo matatu yoyote yale yatakayotokea sisi tutayapokea. Lakini tulikuwa tunatamani zaidi tupate lile namba moja ile ya kupata pointi tatu. Kama tutapata moja, no sweat. Kama tutapoteza basi tutakaa tutaangalia namna gani tumepoteza ili mechi ijayo tufanye nini cha kuendelea.
Unaamini tofauti ya hiyo alama moja ambayo inakuketisha wewe kileleni ndio itakayokupa ubingwa?
Hii inawezekana kwa sababu kwa mfano Yanga atashinda mechi zake zote, atabakia pale pale jinsi tuna utofauti na pointi moja, na mimi nimemaliza zote tayari, mimi nitakuwa bingwa kwa hiyo hiyo pointi moja.